Kize wafike salama, warudi salama. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Lakini na wao kesho wana mchezo wao hapa, wanataka wa qualify kwa kishindo kweli kweli. Wanasema mmefuzu lakini kwa magoli machache.
Mchezo gani?
Kufuzu kwenda makundi ya CAF.
Makundi ya yapi? CAF yako mengi.
Klabu bingwa.
Relax. Sikiliza, katika nchi hii timu moja peke yake inacheza CAF Champions League. Peke yake. Yanga Sports Club inacheza CAF Champions League. Kwanza bingwa wa nchi na amecheza na bingwa ambaye yupo katika CAF Champions League. Simba wanacheza kesho shirikisho. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Swali zuri sana. Simba mwaka jana walikuwa katika kombe la shirikisho, walifungwa na Berkane bao 2. Singizi mwaka jana walikuwa kwenye kombe la shirikisho, walifungwa na Stellenbosch bao 8. Timu za shirikisho wanakutana kwenye kombe la shirikisho. Hawa ni shirikisho. Wangekuwa, sikiliza, hawajakutana na timu ya CAF Champions League. Wangekutana na timu ya CAF Champions League, tungesema kesho ni CAF Champions League, kesho ni shirikisho wanamalizia. Umeelewa? Na relax, relax, relax mdogo wangu.
Umeushusha hadhi mchezo wao.
Na sisi tunataka tujue timu ya shirikisho, je, wana nguvu kuliko CAF Champions League? Hii tumpe hiyo isibati. AS Berkane walikutana katika kombe ya Super Cup. AS Berkane walikutana na timu inaitwa Pyramid kuna Super Cup. Pyramid alikuwa ni bingwa wa CAF Champions League, uongo kweli? Kweli. Nani alikuwa bingwa wa Super Cup?
Pyramid.
Kwa sababu gani ametoka kwenye CAF Champions League? Simba amekutana na Yanga. Yanga alikuwa kwenye CAF Champions League. Simba kuna shiriki kati ya Simba na Yanga na jamii amefungwa.
Simba.
Ndio maana tukasema ile kombe la shirikisho.
Sawa ndio.
Yaani katika nchi hii timu moja tu inacheza CAF Champions League. Yanga, sikiliza, Yanga Sports Club ndio ameingia group stage CAF Champions League. Azam wako shirikisho, Simba wako shirikisho, hawa Singida na wako shirikisho. Sasa timu ya shirikisho kuna watu watawaza kwa kufuatia shirikisho.
Hapana, hamna.
Shirikisho ni timu ambazo zilizofeli, si ndio?
Ndio.
Ukisema klabu bingwa maana yake ni mabingwa ndani ya nchini kwao wanashiriki kuna klabu bingwa. Na kuuliza Simba ni bingwa ndani ya nchi?
Hapana.
Yuko shirikisho. Sasa wewe unazungumza timu ya shirikisho.
Kwa namna hiyo nataka kusema Tanzania imepeleka timu tatu shirikisho.
Tanzania timu tatu shirikisho na moja hivyo kuna CAF Champions League. Piga makofi kwa Yanga kwanza.
Sawa. Tuzungumzie mchezo wao kesho hapa ambao wanacheza kwenda kuqualify kwenda kwenye hatua ya makundi. Nyinyi kama watani wao mna kipi cha kuwaambia?
Kwanza na hii sasa ukaambie ndugu zako. Sisi tumekuwa mabingwa mara ngapi? Mara nne.
Mfululizo.
Mara nne mfululizo. Katika mabingwa mara nne tumeenda katika CAF Champions League group stage mara tatu mfululizo.
Mfululizo ndio.
Simba alikuwaga bingwa mara nne miaka minne nyuma iliyopita. Uongo kweli?
Kweli.
Hawakuwahi kwenda kwenye group stage CAF Champions League mara hizi?
Mara tatu mfululizo.
Inawezekana hujui, ngoja nikukumbushe mdogo wangu. 2018 na 19 Simba anaenda kwenye CAF Champions League apewa bao 4 na TP Mazembe. Ulikuwepo mjini au hujakuwepo? 2019 na 20 Simba anatona Udisongo. Ulikuwepo mjini au ukuwepo? Si ndio? Alitoa katika hatua za wana nani? Udiso? Unanielewa? 2020 21 ameenda kwenye CAF Champions League.
Ligi
21 22 anaenda kwenye kombe la nini na shiriki?
Shirikisho.
Hamshasahau. Kwa sababu 21 22 ametolewa na timu ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Hamsahau.
Hapana.
Kwa maana yake nini? Tumeweka historia na isibati katika mpira wa nchi hii. Ukiwa bingwa angalau uende kwenye CAF Champions League angalau mara tatu. Sisi tumeenda mara tatu kwenye group stage. Simba hajawahi kwenda. Kwa sisi tunakuwa kama ni kioni, kama baba muonyesha njia. Ili aweze kujifunza.
Sio ni kama sisi ni kioo.
Ili aweze kujifunza, amwangalie Yanga jinsi anafanyaje, anavyocheza katika mashindano makubwa. Haya mashindano niwaambie ndugu zangu, nikana mfahamu. Mwaka 65 Yanga ilikuwa ni bingwa kanda ya Pwani. Mwaka 65 ilianzishwa mashindano ya CAF Champions League. Bingwa anakuwa Ox Doula, kama unakumbuka kana hujaja mjini. Si ndio?
Hajazaliwa.
Bado hajazaliwa bado wewe.
Yanga aliandika barua kwenda kwa CAF acheze mashindano ya CAF Champions League. Yanga ndio ilikuwa ni klabu ya kwanza kwenda katika CAF Champions League mwaka gani? Mwaka 65.
65.
Lakini ilishindikana. Ligi kuu ikaja kuanzishwa mwaka 67. Umeelewa?
Ndio.
67 68 Yanga anacheza CAF Champions League. Anacheza robo finali, anacheza na ASEC anatolewa, Asante Kotoko anatolewa. Si ndio? Tunacheza robo finali, 69 tena robo finali.
Sawa sawa.
70 tena tukawa tucheze robo finali. Aifa anaenda kwa bingwa mwaka 71 katika CAF Champions League. Si ndio? Baada ya Yanga kutocheza nani na Aifa. Kwa sisi ni mwakilishi lakini ya kipekee.
Haya hatua ya makundi nimekuambia imeanza mwaka 1998. Imeanza katika group stage.
Kikiwa na tambaa.
Umeelewa? Unajua muasisi ni nani? Kaangalie muasisi timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi CAF Champions League mwaka 98 ni Yanga. Ya pili ni Mining Rangers ya Afrika Kusini, ya tatu National, ya nne Wydad Casablanca. Wenzetu hao Mining washapotea, wenzetu ASEC kwa bingwa mwaka 98 amepotea, tumebaki Wydad amepotea, tumebaki sisi na nani? Na National. Kwa muasisi wa CAF Champions League leo anaingia katika group stage. Si ndio heshima kwa CAF Au tunakosea?
Kabisa.
Kabisa.
Lakini pamoja na hizo takwimu zote ambazo unanipa, wao wanasema wako namba 5 kwenye rank ya Afrika.
Sikiliza kitu kimoja. TP Mazembe unamjua?
Hiyo jezi hatutaki.
Namjua vizuri.
Mazembe yule ana vikombe 9. Ana vikombe vingapi? Ana CAF Champions League, ana shirikisho la Super. Wako nafasi ya ngapi?
Sija na jezi zako nyekundu.
Sikiliza watu, umesikia? Watu waangalie ranking. Watu wanaangalia which you have, kitu gani ambacho unacho.
Ndio.
Umesikia? Na kwambia ranking ni mkubwa.
Sawa sawa.
Wydad Casablanca maana yake asingekuwa shirikisho kwa sababu ana vikombe vingi kuliko. Ni wapi duniani amekwambia ranking unapata mafanikio? Duniani unapimwa timu kwa mafanikio, kwa makombe.
Ni kweli, ni kweli.
Hizo rank unazungumza wewe hazina maana yote kama una nini, hauna vikombe. Tumetaja mabingwa hapa mwaka 75 kina Ifan, tumetaja mabingwa kina ASEC mwaka 98. Hawa wote ni mabingwa, umeelewa? CAF anatambua nani mabingwa? Hizo nafasi atuambie, wakiwa nafasi ya 5, si ndio? Wanakuwa kuna poti namba ngapi?
Niambie wewe hapa.
Tunakuuliza wewe.
Wewe mwandishi umesema nafasi, akiwa nafasi ya 5 anakuwa kuna poti namba ngapi?
Anakuwa kwenye poti B.
Poti B, si ndio?
B. Eh.
Kwa nini haja kuna poti namba 1? Na Yanga anakuwa na poti namba ngapi?
Ngoja nipokee simu niulize. Anaingia kwenye poti namba B kwa sasa.
So kwa sasa ndio hivyo, unajua kitu kimoja. Sasa hiyo ina maana kwa una poti B ndio maana. Unaangalia mwisho wa siku una kitu gani? Umeelewa sijui? Sasa uko poti unasema nafasi ya 5 uko poti B. Yanga na uko poti B ina maana gani sasa?
Mara poti B sasa hizi inasadikika mtaingia nyinyi Simba, Al Hilal pamoja na Pyramid.
Haujajibu swali. Ndio nakwambia sasa ina maana gani? Piramidi sio bingwa.
Bingwa.
CAF Champions League, si ndio? Na bingwa Super Cup, uongo kweli?
Kweli.
Kwa nini akae poti B akaona sika poti A? Sikiliza kitu kimoja. Sikia kwanza. Hayo mambo ya renki hayana maana yo.
Yoyote.
Leo hii unazungumza Pyramid, ana Super Cup, ana nini? Ana CAF Champions League. Ni timu ambayo imezaliwa tu miaka juzi 2000 na ngapi? 2008, si 18. Si ndio kitoto cha 2000, si ndio? Lakini kina mafanikio makuu. Cha muhimu ni mafanikio, so ranking.
Sawa basi.
Umeelewa sio?
Mimi
Pyramid kwa nafasi ya ngapi kwa bora?
sijajua kwa sasa, wewe niambie yuko nafasi ya ngapi?
Ndo wewe sasa tukwambie nafasi ya ngapi? Wote nafasi ya 5, Pyramid wako nafasi ya ngapi?
Mimi sijui, ndio maana
Siko sio ya 7, sio ya 8 huko, si ndio? Lakini Pyramid na makolo nane namwe mafanikio.
Pyramid.
Sasa hizo ranki hazina maana yoyote, ni takataka.
Ni namba tu za viatu.
Mwalimu, mimi nikushukuru.
Ubarikiwe sana. Sorry.